La jezi, Yanga waondoke na nini?
Kwenye swala la jezi, ambacho Yanga wanapaswa kuondoka nacho ni kuamini kwamba tayari wamefeli msimu huu kwenye swala la design ya jezi. Kwa hiyo lazima watafute namna ya kupata designer mzuri ambaye atawatengenezea jezi kali ili kuondoa kile kivuli cha Sheria Ngowi kwenye klabu ya Young Africans pamoja na msambazaji wa vifaa vyao vya michezo. Wakipata designer mzuri wanaweza kumsahau na kutoa kile kivuli chake pale. Naamini hicho ni cha kwanza ambacho wamejifunza. Lakini cha pili, tayari wameshagundua kwamba watu huwa wanapenda vitu vizuri. Yaani watu wanaweza inawezekana wakawa na mapenzi ya klabu yao, lakini wakawa hawapendi kuvaa vitu ambavyo sio vizuri hata kama vinahusu klabu yao. Kwamba ili mtu aweze kuvaa kitu kinachohusu klabu yake lazima pia kiwe kizuri. Jezi za msimu huu kuto kuuzika nyingi ni kwa sababu pia jezi sio nzuri, lakini mashabiki ni wale wale, wanachama ni wale wale ambao walikuwa wananunua huko nyuma.
Ambao walikuwa wananunua huko misimu.
Na kuna wapi ambao mwaka jana labda walikuwa hawana uwezo wa kununua kwa sababu labda walikuwa hawajaanza kujitegemea, lakini mwaka huu wameanza kujitegemea, lakini nao inawezekana hawajanunua kwa sababu jezi sio nzuri. Kwa hiyo tayari wamejifunza pia kwamba shabiki ananunua jezi kwa sababu anaipenda jezi na jezi inavutia, ila hanunui jezi kwa sababu ni ya klabu yake. Ila wakati mwingine ananunua jezi kwa sababu jezi ni nzuri na anaiona akivaa itamfanya afanyeje, apendeze. Hicho pia ni kitu cha pili ambacho wamejifunza. Kitu kingine cha tatu, naamini kwamba wamejifunza kwamba sio kila mtu anapaswa kuondoka kwenye timu au anapaswa kuondoka kwenye yani kwa mfano designer ukiwa naye unaweza kumuona ni mtu wa kawaida tu, lakini akiondoka anakuathiri wewe moja kwa moja. Ndio hiki ambacho kimetokea hapa. Watu ambao walidesign jezi za Simba ambao wakati ule wakiwa na mdhabuni mwingine acha huyu mpya, walikuwa inasemekana ni vijana wa Sheria Ngowi ambao yeye aliwatengeneza yeye, baadaye walitoka wakawa wanaishi maisha ya kujitegemea wenyewe, wakutana tenda jezi za Simba zile wakadesign. Tuliona jezi kwa nzuri sana, sio? Onyesha jezi ya msimu hatujui nani alikuwa design, lakini kwenye ule mzabuni alopita ilikuwa inatajwa kwamba wale vijana wawili walikuwa wanatoka kwa nani? Kwa Sheria Ngowi. Ulikuwa unaona ile art ambayo ilikuwa imewekwa pale kwenye zile jezi, rangi ni ile ile, lakini kuna vitu fulani vimewekwa, ukiona jezi hivi inakupendeza, unaona jezi ni nzuri, umeelewa eh? Na mimi nakwambia, huu ni mtazamo wangu, jezi ya Simba ya msimu huu ukilinganisha na jezi ya Simba ya msimu uliopita ambayo ilitengenezwa na mzabuni yule alopita, mimi ile jezi ya msimu uliopita ina muonekano mzuri kuliko jezi ya msimu huu. Ila jezi ya msimu huu pia imeonekana kuwa nzuri kwa sababu jezi ya Yanga pia sio nzuri. Yaani ya msimu imeonekana kuwa nzuri kwa sababu yani jezi ya Simba ya msimu huu imeonekana nzuri na kuto kufanyia comparison na jezi iliyopita kwa sababu msimu huu Simba ameleta mzabuni mpya na jezi mpya ambazo mpinzani wake hazijakutana na upinzani mkali kutoka kwa mpinzani wa Simba ambaye ni Yanga. Kwa maana jezi za Yanga hazikuwa nzuri, kwa hiyo hizi zikawa zinaonekana kuwa na nini? Kuwa nzuri zaidi kuliko hii, kwa sababu mwisho wa siku
Kwani hao wanashindana sokoni? Yaani shabiki wa Yanga anaweza kununua jezi ya Simba?
hawashindani sokoni, lakini wana ile tabia ya kukosoana. Yaani kwamba wewe jezi yenu nyewe sio nzuri. Alafu kwa sababu hii huku inasifiwa sana, kwa sababu hii huku inaonekana kuwa sio nzuri, basi hii huku chati yake inazidi kupanda juu.
Lakini kama nakumbuka wakati jezi ndio timu zinaenda kutambulisha jezi, jezi iliyopitia misukosuko sana ilikuwa jezi ya Simba.
Of course.
Ilivuja, ikavuja pia kwa quality mbaya mpaka Simba wenyewe na mzabuni mwenyewe wakalalamika.
Wakapata wasiwasi,
Na nakumbuka tarehe ya kutoa jezi ilisogezwa mbele, lakini zikaja kutolewa zile zile ambazo zilivuja.
Ikasogezwa.
Kama unakumbuka vizuri eh?
Nakumbuka.
Lakini wao kwa nini hawaonekani kutikisika? Au nao pia wanatikisika, tutakuja kusikia baadaye.
Ndio hicho ninacho Simba of course kutikisika hajatikisika. Watu wengi ambao wanasambaza jezi za Simba walimaliza jezi kwa wakati. Hata walipokuja kuchukua mzigo wa pili ulivyoletwa tena walimaliza kwa wakati.
Wengi walimaliza kwa wakati.
Mm.
Ni wachache sana ambao walibaki kuwa na zile jezi. Umeelewa eh?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo zilikuwa zinauzika sana hata ndani ya Dar es Salaam. Nakumbuka ilipokuwa natoka mara ya pili, kuna jamaa wangu mmoja anauzaga hizo jezi, alikuwa kabisa na watu zaidi ya 100 wanasubiri jezi mpya zikija waje wachukue pale.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo jezi za Simba hata ilipotoka mara mbili ya mara ya pili zilikuwa zinauzika. Unajua kwa nini jezi za Simba zilikuja zikauzika?
Mm.
Kwa sababu jezi ya Simba ilivyovuja ndio jezi ya Yanga imetoka. Unakumbuka eh?
Mm.
Jezi ya Yanga ndio imetoka. Wakati watu wakaanza sana kuikosoa sana jezi ya Yanga sio nzuri na nini na nini na nini, jezi sio nzuri, jezi sio nzuri. Watu sasa ile jezi ya Simba ikaonekana kutrendi ikiwa na zile picha mbovu. Mwisho wa siku ilivyotoka kwenye zile picha kali na muonekano ule sasa wa uhalisia, ikaonekana kuwa na afadhali kuliko ile jezi ya Yanga. Baadaye ni kwamba mnasema jezi ya Yanga sio nzuri, lakini jezi ya Simba sio nzuri, lakini bora hii ya Simba kuliko ya Yanga. Kwa hiyo kwa Simba wakaepukana ile comparison ya jezi ya msimu huu na msimu uliopita. Sio unaelewa vizuri hapo. Ile ilivyotoka ile comparison ya msimu huu na msimu uliopita ikawasaidia msimu huu watu kudili na jezi ya msimu huu tu pasina kulinganisha na jezi ya msimu uliopita, kwa sababu hii ya Yanga ndio inalinganisha na jezi ya Simba. Simba na Yanga wanashindana kwenye kila sehemu. Kila sehemu wanashindana. Ndo yani kila sehemu wanashindana. Yani wao hata tu kwenye haya maisha tu ya kawaida. Yani wao kila kitu ni mashindano. Ndio maana hata kuna vitu wanaviziana, hata je kutoa jezi mtu anavizia, hii inakuwaje? Hivi mkwaje? Anasogeza mbele, Mungu anaona sisogeze mbele. Na sifanyaje? Mwisho wa siku anaviziana viziana. Kwa sababu anayewahi
Mm.
akitoa kitu kikakosolewa sana, huyu anayekuja kutoa baadaye cha kwake hakiwezi kukosolewa sawa na hiki, kwa sababu watu watakilinganisha kile na hiki.
Mm.
Ndio maana mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye swala la jezi kwa msimu huu Young Africans hawajafanya vizuri, na ni changamoto ambayo wanapaswa kukubaliana nayo na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuja kuisolve hapo baadaye. Kwa upande wa jezi za Simba, Simba wao wamejitahidi. Of course hatujasikia watu wengi wakilalamika. Kwa mfano hata wale wasambazaji wakubwa ambao tunaamini kwamba huwa wanachukua mzigo mkubwa, sijaona mtu ambaye amelalamika kuhusu jezi ya Simba.
Mm.
Ila ambacho nimesikia mtano analalamika ni Simba kuto kutoa jezi za watoto msimu huu.
Mm.
Unajua Simba msimu huu hawajatoa jezi za watu labda kuanzia miaka 15 kushuka chini.
Mm.
Yaani jezi zao wametoa kuanzia ile size ya medium kwenda juu.
Mm.
Ila kushuka chini hawajatoa. Na hapo ndo ambapo watu kidogo walikuwa wanalalamika sana. Sasa inawezekana msambazaji wa vifaa vya michezo vya Simba inawezekana alifanya research akagundua kwamba labda watu wadogo zaidi jezi zao haziuziki, akaona asiriski, labda akaamua kutoa ile size ya watu ambao asilimia kubwa wanajiweza, wanaweza kuendesha maisha yao pasina kutegemea mtu mwingine, kwa sababu mtoto hawezi kununua jezi mpaka anunuliwe.
Mm. Sawa. Sawa, swali la mwisho. Kwa Simba wao jezi uzike isiuzike, wao fedha yao inakuwepo mara zote kwa namna ambavyo wamelitengeneza deal lao. Ndivyo ambavyo pia klabu nyingine kubwa huwa zinafanya, ila kwa Young Africans kidogo ni tofauti, kwa sababu wao wanakuwa wana percent kwenye kila piece wanapata.
Wana percent wanapata.
Kuna haja ya wao kubadili utaratibu kutokana na kulegalega huku ambako kumetokea kwenye soko. Tumalizie hapo. Unafikiri kuna hiyo haja au waende hivi? Haya yanatokea tu wakati mwingine kwenye soko, waende hivi ni njia sahihi, kwa sababu pia ikiuzika sana maana yake unapata sana, si ndio?
Kuna hiyo haja ya Yanga kubadilika kuwa kama Simba kwa maana ya kupata mzabuni ambaye atalipa moja kwa moja. Yaani nyie mnampa tenda, anawalipa pesa yenu, yeye anaenda kuhangaika mwenyewe. Awe ameuza hajauza, nyie mshachukua pesa yenu, mshaweka wapi? Mfukoni. Kuna hiyo haja. Lakini kwa tofauti kidogo ya kiuendeshaji kati ya Simba na Yanga. Unajua Simba wao mchakato wao wa kiuendeshaji haujakamilika kwenye ule mfumo wa kisasa ambao wanautaka, lakini mfumo unafanya kazi. Sio kama unaelewa vizuri hapa.
Mm.
Kwamba mchakato hujakamilika, lakini bado ule mfumo ambao wanataka kuja kuufanyia kazi, mchakato kukamilika, ule mfumo unafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo wanachama wapo wanatoa cha kwao, mwekezaji anatoa cha kwao. Sasa Yanga ni dependent full, kwamba wana rais wana makamu wa rais, ni mchakato, ni mfumo mpya, lakini hawajatangaza hata mzabuni, hata tenda yao hawajatangaza kwamba ili ununue hisa unatakiwa kuwa na hii na nini na nini, lakini pia hawajaanza kuuza. Umeelewa? Kwa hiyo wao sasa wanategemezwa pasenti ndogo ndogo kujiendesha kwenye maisha ya kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo sasa inabidi wao waje wawe kwenye mfumo huo kwa sababu wanahitaji hizo pesa ndogo ndogo. Lakini kwa Simba kwa tofauti
Yaani kwa nini unaziita ndogo ndogo? Kwa nini unaziita ndogo ndogo?
Sasa hizo pesa hizo ambazo zitakuwa zinapatikana pasenti ndogo ndogo kwenye hizo jezi, kwamba si kwenye kila pisi moja.
Yaani kwa nini, yaani mimi ninachoshangaa ni kwa nini unaita percent ndogo ndogo wakati wamekubaliana percent kama labda ni asilimia kadhaa, ni asilimia kadhaa, unachukua kama ni 50-50 on which sitaki kusemea ukweli kama si sitaki kusemea uongo kwamba sikumbuki figure halisi kwenye percent kwamba ni 50-50 ama ni ngapi, lakini sio kidogo kama unavyosema, kwa sababu ni makubaliano.
Okay. Sio 50-50. Of course sawa, tuiweke hivyo kwamba ile pesa ambayo wanaipata kutoka kwa nani? Kwa kwenye jezi na nini, ndio pesa hizo ambazo wanazitumia. Kwa hiyo
Lakini wana mikataba mingine pia wanajiendesha, sio?
of course ile mikataba mingine nilitaka kutoa tu tofauti kwa sababu hiyo mikataba mingine hata timu zingine wanayo hiyo mikataba.
Sawa.